Bwana ndo kusema unawatafuna Azamu au?
Tunalamba. Lamba lamba na lambo lambo. Yani ana tatizo, ndio hivyo zoea, yani tuna kazi yetu ndio hii. Wakija kama wamejipanga vibaya kama walivyojipanga leo, washakulambwa kama hivyo, wanalambwa tu.
Ulitegemea manake Azamu mmekuwa mara nyingi mna bato sana na rekodi zenu zinaendana, kwa maana rekodi za kufungwa, rekodi za kushinda pamoja na sare. Ulitegemea mchezo manake leo mmeonekana kuwatawala katika kila idara, mpira mkubwa.
Yaani leo ndugu yangu, uongozi wangu Yanga Afrika sasa hivi walichokifanya ni kuboresha kikosi cha kucheza Yanga Afrika cha ligi kuu. Umeona? Yaani wachezaji waliopo sasa hivi Yanga Afrika ndio wa Yanga. Eh? Brother Ushe, una Bangala? Eh? Una Aucho, dokta, unampa pasi mbaya na pasi nzuri ya. Sasa unataka nini kingine? Mimi nashukuru viongozi wa Yanga Afrika hatuwadai. Hatuwadai. Hamna anadaiwa kiongozi wa Afrika.
Ndio maana mkawa mnaimba GSM.
Ndugu yangu, hawa ndio burudani yetu. Yaani wao wamejiandaa. Wamesema, yaani wamejitolea, wametoa mwanga. Liwalo na liwe.
Ndio.
Liwalo na GSM. Sisi tunawapongeza na hata ligi ishe hapa, hata ligi ishe hapa. Kwa hiyo tufanyia kwa mechi 4 hizi.
Sekeli unamuona kwa maana ya Fiston Mayele kukua kuwania katika kiatu cha ufungaji bora msimu huu, ukilinganisha mara nyingi wamekuwa wanatoka Simba sana, wakina Kagere anabadilishana Boko. Unamuona sasa hivi kuingia kwenye zile mbio kwa namna alivyoanza.
Mimi niseme tu kwa sababu ligi ya sasa hivi itakuwa haina makando kando. Alafu unafunga utakuwa na uwezo wako. Hakuna mambo mengi yani. Mimi na mama yeye anaenda kuchukua kiatu, sio kiatu tu. Anaenda kuvunja rekodi za washambuliaji wote waliowahi kutokea nchini hii. Kwa nchi hii walikuwa wanaishia magoli 17, 27, unajua sasa hivi tunakwenda anakuvunja Mayele anakuvunja kwa sababu mechi ya leo ngapi? Mechi ya 4 ya ligi. Ana goli ngapi?
2.
Ana goli 2. Angalia wanaomfuata. Ameacha mbaya na goli moja tena labda kwa penalti.
Sasa 2-1 tofauti nini?
Penalti, wamefunga penalti. Penalti goli 2 ambazo zimetafutwa. Anapigwa pasi Mayele anafunga. Fiston Mayele unajua Abi.
Hapo akawa anapigaje ile style yake?
Unajua? Umeona vitu hivyo? Sasa angalau sasa wanafunga wapepea wanavua mpaka nguo. Hatuna mambo hayo sisi. Sisi unafunga goli na kama niseme tunitoe rai kwa wapinzani wetu wa Yanga Afrika. Kama kwa sababu kila mtu ana maoni yake. Kama mnaona Azam wameonewa kwenye mechi hii, basi naomba timu yako tuletee kwenye mechi ya kirafiki hii.
Alete timu yake.
Timu yako mechi ya kirafiki tunaomba by kila siku. Yanga wanataka mechi kila siku, mechi ya kirafiki kila siku. Kwa hiyo kama timu yako unaona Azam imeonewa leo, tunaomba pale Kigamboni kuna taa muda wote.
Sekeli, tumalize tuzungumzie Yanga imekuwa inatengeneza nafasi nyingi sana, zaidi hata nafasi 7 9 katika kipindi cha pili. Yes. Katika mechi zote hata na KMC, lakini amekuwa mara nyingi wanashindwa kuconvert hizi nafasi.
Yeah.
Katika mchezo wa leo wamepata nafasi nyingi sana ambazo wameshindwa kuzitumia.
Mimi niseme mwanzo walisema Yanga Afrika inakata moto kipindi cha pili. Leo kipindi cha pili tumeonyesha kwamba tunaweza kufunga goli la pili kipindi cha pili. Umeona? Tuishie hapa. Mwalimu tuna profesa. Kwa hiyo kama kuna timu inakata moto, tunakosa magoli, kocha tumwachie kocha. Kocha wetu profesa tunaye. Ndio mwenye shughuli hiyo. Lakini mimi hapa, mimi ni burudani, yani mimi nasherehekea ushindi. Na ushindi huu kama tumeweza mechi 4 tuna goli 10, tuna pointi 12, mechi 4 pointi 12. Tunakwenda kwenye kilele cha hatari. Sasa hivi tupo kwenye baridi. Masau popote ulipo. Hizi ni salam kutoka kwa Yanga Afrika, kutoka kwa profesa. Umeona goli 2 zimeingia hapa. Najua wewe uko mkoani karibu na Morogoro. Ujipange. Unapokuja mjini najua sasa hivi leo tarehe 30 wachezaji wako wamemaliza mshahara. Kwa hiyo sasa hivi unapokuja hapa labda wape bonus.
Na Masao alikuwa anahamasisha sana kuhusu timu ya Simba. Huoni kama hii
Tunajua Masau una usimba usimba, tunaelewa. Usimba usimba utakuponza.
kwa utamponza?
Utakuponza. Utasema leo ilikuwa nimepigwa na kitu kizito. Utasema leo umepigwa na container. Container lina musi.
Haina noma mwanangu.
Shukrani sana.